Akizungumza huko Molo, kaunti ya Nakuru, Naibu Rais Kithure Kindiki amewashutumu vikali wandani wa aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa kuanzisha chama kipya cha Democracy for the Citizens Party, akikitaja kama njama ya kuisumbua serikali kupitia kampeni za mapema kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Mambo inaendelea Kenya ya siasa, and there is nothing wrong with politics. Siasa ni mzuri. Sio lazima sisi zote tusikizane politically. People are free to hold different political opinions. Ile tu tunasema hatutaki uchochezi, hatutaki kugawanya wananchi. Incite the public. Those politics of violence, division, incitement are old-fashioned politics. We must resist those politics as a country. Na wale wanaunda vyama, there is no problem. Kila mtu aunde chama, ule anataka kuunda chama, there is no problem. Lakini wacha kusema hii ni chama ya kabila hii ama dini hii.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Arimi eneo la Molo wakati wa mazishi ya watu wanane waliopoteza maisha katika ajali mbaya barabarani, Kindiki alisema hatua hiyo inalenga kuwagawanya Wakenya na kuvuruga umoja wa kitaifa.
Division, incitement are old-fashioned politics. We must resist those politics as a country.
Amesisitiza kuwa Rais William Ruto yuko imara na tayari kukabiliana na wapinzani wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Mambo ya watu wetu ambao walifurushwa makwao, naenda kufuatilia wapate haki yao ya kupata makao. Hiyo gari ya polisi imeombwa, naenda kufuatilia. Hiyo masoko imekwama, naenda kufuatilia. Tukishikana na hao viongozi wetu hapa. Sio ndio kazi ya naibu wa rais? Sio ndio kazi ya naibu wa rais? That is the work, to support the president, to help him. Rais anapigana na rais ni upinzani. Wale wanapigana na rais ni wale wako opposition. So mimi as deputy president, my job description as I understand it ni kuvurutana na maneno ya maendeleo, nisaidie rais ndio tutetee serikali hapo mbele.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.